Ya skuli ya sekondari Kidagoni itakayosomwa na mwanafunzi Zulekha. Mwanafunzi, karibu tusomee risala fupi.
Kidagonia nzuri kama ua, tume kwa Yasini tatu tumezindua. Kidagonia nzuri kama ua, kwa Yasini tatu tumezindua.
Kidagonia tumke maua kwa Yasini tatu tumezingua.
Kidagonia nzuri kama ua,
Kwa Yasini tatu
tumezindua.
Kidagonia nzuri kama ua kwa Yasini tatu tumezingua.
Kidagoni oye! Mahafali ya kwanza Kidagoni safi!
Safi.
Mea safi!
Safi.
Wanafunzi mupo?
Wapo.
Risala fupi ya skuli ya Kidagoni Sekondari. Ndugu Meya Manispaa ya Kaskazini ndugu maafisa elimu wilaya pamoja na mkoa, ndugu masheha mliopo, ndugu walimu na wanafunzi pamoja na wanajamii nyote muliopo katika hafla yetu hii, itifaki inazingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ifuatayo ni risala fupi ya skuli ya sekondari Kidagoni leo Alhamis ya tarehe 27 mwezi wa pili 2025. Ndugu Meya Manispaa ya Kaskazini skuli ya sekondari Kidagoni ilianza mnamo mwaka 2016 baada ya wanafunzi wa skuli ya Kidagoni kufanya mtihani wao wa darasa la sita. Wakatakiwa wabakie hapa hapa skuli kwa ajili ya kuendelea na elimu yao ya sekondari ya kati. Kuanzia mwaka 2017 wanafunzi walianza mtihani wao wa kidato cha pili, lakini baada ya matokeo ya kidato cha pili wanafunzi hao walipangiwa kwenda kuendelea na masomo yao ya kidato cha tatu katika skuli ya Kidoti au Fukuchani. Lakini baada ya kuripoti skuli hizo, wengine walihama na wengine waliendelea, hawakuwa na matokeo mazuri ya kujiunga na kidato cha tano. Tangu mwaka huo, yaani 2017, wanafunzi wetu walikuwa wakifanikiwa vizuri tu kujiunga na kidato cha tatu. Ikitokea kutoendelea, basi mwanafunzi mmoja au wawili ndio matokeo yao huwa hayaruhusu kujiunga na kidato cha tatu, yaani form 3. Tatizo lilijitokeza wanafunzi hao kujiunga na kidato cha tano. Ndugu Meya Manispaa ya Kaskazini hali hiyo ya kwenda Kidoti na Fukuchani kwa wanafunzi wa kidato cha tatu ambao wanatoka skuli ya Kidagoni iliendelea mpaka mwaka 2023 baada ya jitihada kubwa iliyofanywa na wazazi, kamati ya skuli pamoja na maafisa elimu wilaya na mkoa. Wakahakikisha kuwa wanafunzi wa skuli ya Kidagoni wanabakia Kidagoni kwa lengo la kuendelea na masomo yao ya kidato cha tatu ili wapate utulivu zaidi wa kujisomea. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2024 ndiyo mwaka wa kwanza kwa skuli ya Kidagoni kufanya mtihani wa kidato cha nne, yaani form 4, na matokeo ya mtihani huo yalikuwa ni mazuri si haba, kwani hakuna mwanafunzi aliyepata division 0 katika wanafunzi 19 ambao wamefanya mtihani huo. Wanafunzi 13 tunatarajia kujiunga na kidato cha tano mwaka huu 2025 ambapo wamepata division 2 na division 3, na sita kati yao wamepata vyeti vizuri tu, kwani aliyepata pointi za chini ni mwanafunzi mwenye division 4 ya pointi 28. Hii inaonyesha jinsi matokeo haya yalivyokuwa mazuri kwa wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, matunda haya yamepatikana.
Mashirikiano yaliyopo baina ya uongozi wa skuli, shehia, diwani pamoja na wilaya na mkoa. Ndugu mgeni rasmi, kama unavyoona mazingira ya skuli yetu ilivyo, bado ni skuli changa katika kujihudumia kwenye shughuli zake mbalimbali, hasa katika shughuli za mitihani. Tunayo fotokopi, lakini kutokana na changamoto za kifedha hufika wakati hatua ya kukosa karatasi kwa ajili ya kuchapia mitihani. Hivyo tunaomba utusaidie boksi za karatasi ambazo zitatusaidia katika kuchapa na kutoa kopi mitihani ya majaribio. Kwa idadi ya wanafunzi wetu walivyo, tukipata boksi 10 za karatasi basi zitatupeleka kwa hatua kubwa. Lakini pia tunaomba msaada wa printer ya rangi, ambapo tutatoa picha ambazo tunataka kuwaonesha wanafunzi wetu wazione kwa rangi yake zilivyo. Lakini pia wino wa photocopy, yaani 25-20 mashine pamoja na laptop kwa ajili ya kurahisisha uchapaji wa mitihani kwa walimu. Ndugu mgeni rasmi, tumaini letu wewe utakuwa ndiye mtetezi wa hali yetu hii ambayo inatukabili katika skuli yetu. Pia tunategemea kuwa utakuwa mshajiishaji mkubwa wa kuleta maendeleo ndani ya skuli na vijiji vyetu kwa ujumla. Kama unavyoona kuwa hadi leo vyumba vya madarasa ni vichache na maabara bado ni tatizo. Lakini hayo yote tunataraji utayachukua na kuyafikisha kwa viongozi wengine wapenda maendeleo. Mwisho kabisa, tunakushukuru sana kwa kuja kwako kututembelea katika skuli yetu na kukubali kwa dhati kuitikia ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika mahafali yetu haya ya leo. Tunakwambia kuwa asante sana na karibu tena Kidagoni. Asanteni kwa kunisikiliza. Kidagoni nzuri kwa maua tumeizindua. Kidagoni nzuri kwa maua kwa Yasini tatu tumeizindua.
Kidagoni nzuri kama ua, kwa Yasini tatu tumeizindua.
Asante sana mwanafunzi kwa risala fupi, risala ambayo imeeleza kila kitu, iko wazi kabisa, na tayari mwalimu mkuu aje kutoa maelezo mafupi kuhusiana na risala hiyo. Karibu sana mwalimu mkuu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini la pili kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mwisho wa habari Mwenyezi Mungu atutukubalie katika saumu yetu inayokuja hapo mbele inshallah. Tupo katika mahafali ya kwanza ya skuli ya sekondari Kidagoni. Kidagoni kama Kidagoni, Mheshimiwa Babla meya wa mji unaijua. Lakini hata hivyo Mheshimiwa diwani ndo analala hapa. Lakini jenginelo mama yetu mpenzi hapa, mkurugenzi wetu wa zamani sana, alikuwa yupo karibu sana na skuli ya Kidagoni, kwa jina anaitwa Mama Safia Rijali, alikuwa mkurugenzi wetu. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla, Kidagoni safi,
Safi
meya safi,
safi
walimu je?
safi safi sana.
Asante sana Mheshimiwa Meya, sina mengi ya kusema, yote yameshazungumzwa kwenye risala, kwenye utesi, kwenye nashdi, mwisho wa habari kwenye igizo. Niseme tu Mheshimiwa, hatuna budi jamii yote ya Kidagoni kuwapongeza walimu kwa juhudi zao kubwa sana walizozichukua hadi kufikia leo hii. Kubwa zaidi nimtakie kila za kheri diwani wangu, kila wakati yupo, lakini kaona jambo la kuwakutanisha watu hapa, nyuma yetu ipo foundation ya msikiti anaendelea naye, tunamshukuru kwa hilo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, skuli ya Kidagoni ukiangalia hivi umbo lake halisia labda tulifananishe kama na tunda la doriani.
Ili tunda la doriani ukiliingia kulikamata utaona tabu sana kwa miba, lakini ukijaribu kulipasua kwa ndani utakuta ladha yake na utamu wake. Kwa hiyo ladha ya tunda la doriani leo ndo lipo hapa tunalishughulikia. Kwa hiyo niseme tu, nisiwe na maneno mengi, nimkaribishe Mheshimiwa Sheha, amkaribishe Mheshimiwa Diwani, akukaribishe, tuendelee na shughuli.
Asante, asante.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan.
Nimesimama hapa kwa kumkaribisha diwani pamoja na mwenyekiti wangu Mheshimiwa Mstahiki Meya, Mheshimiwa Naibu Meya, mama yangu, mzee wangu Mama Safia, mwenyekiti wangu wa jimbo. Itifaki inazingatiwa. Na kidogo wengi waliosimama hapa, wengi sio wote, walikuwa wanalizungumza neno la mheshimiwa kinyume nyume kidogo, na yeye mwenyewe hapendi hivyo. Usahihi wake ni mheshimiwa meya, ama ukiona huko kuna shida sana, mstahiki meya. Ukimsema meya tu pale Mkokotoni huko dada mmoja anaitwa meya, lakini ili umtendee haki manake huyu umwite mheshimiwa ama mstahiki meya. Ukisema meya kwa pale Mkokotoni utaitiwa dada mmoja pale. Kwa hivyo tujaribu kuyazoea hivyo. La pili, watu wenye elimu, watu ambao ni kigezo kwetu sisi, tuwafuate, pengine masahaba, pengine mitume, maimamu. Kuna mmoja wapo alisema kwamba binadamu anatakiwa aishi ndani ya mambo manne, lakini mambo hayo manne leo nataja mawili tu. Jambo la kwanza, alitutaka lazima tuwe na usafiri. Sisi wanadamu ni lazima tuwe na usafiri. Usafiri aliyokusudia huyo msomi huyo si huu wa baiskeli, wa Vespa, gari, treni na ndege. Hapana, ni kuwa na akili. Akili ndo usafiri aliyokusudia huyo mtu. Maana yake akili itakupeleka pazuri, akili itakupeleka pabaya. Kwa maana hiyo, na sisi tuwe na akili, tuwe na usafiri, sio huu tunaotembelea hapa. Tuwe na akili, maana yake tuzitumie akili zetu. La pili, akatutaka tuwe na nyumba, nazo sio hizi tunazoishi, iwe ya hadhi ya juu au hadhi ya chini, lakini alikusudia nyumba, maana yake tuwe na subra. Sasa katika kuwa na subra, maana yake yote ambayo tutakuwa tunayapata kwenye mazingira yetu ya kazi, ya kila kitu, maana yake tufike kuvumilia, ala mradi shughuli yetu ifike hatamu. Mawili leo nayabakisha, ate yahitaji atanifuata kwa muda mwingine. Namkaribisha mwenyekiti wangu wa jimbo ili aweze kusalimia, na yeye atamkaribisha naibu meya, na naibu meya atamkaribisha mstahiki meya.
Mapinduzi, mapinduzi.
Daima.
Sisi kwa kuwa tu wa CCM hili jambo lazima tuseme, kina mama mapinduzi. Haya, nami niendelee kuwaunga mkono wenzangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa Kidagoni mpya. Kidagoni imezaliwa upya. Mimi niseme tu salamu zangu kwa watu wa jimbo la Nungwi, nikiwa mimi mwenyekiti wa jimbo la Nungwi, kuendelea kudumisha amani na utulivu iliyokuwepo. Haya yote bila amani na utulivu hayawezi kupatikana. Sisi tunajua kama tunaelekea Kwenye uchaguzi yamo mambo mengi ambayo yanazungumzwa. Watu wa Kidagoni, mkiifata CCM haya matunda yanaongezeka, ili msiwe na wasiwasi nalo. Tunaendelea kusema tena, amani na utulivu ndiyo jambo la kwanza, kama wanavyosisitiza Dr. Samia, Dr. Hussein kwamba yoyote atakaye jaribu kuchezea amani kwa njia moja ama nyingine, huyo watu watadili naye kisheria. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tunamkaribisha Diwani Bomba akiwa naibu meya wa manispaa hii ya Kaskazini Unguja. Mheshimiwa Mstahiki Meya, karibu sana nawe Kidagoni. Asante, karibu jimbo la Nungwi.
Kidagoni oye!
Bado.
Kidagoni oye! Kidagoni safi! Walimu safi! Wanafunzi safi! Mheshimiwa Mstahiki Meya Manispaa ya Kaskazini, kakaangu Machano Fadhili Machano Babla, Mheshimiwa Mkurugenzi, mama yetu mlezi mstaafu, Mheshimiwa Sheha wa Shehia ya Kidoti, Waheshimiwa walimu, Waheshimiwa walimu wakuu waalikwa wa shughuli hii, Waheshimiwa wajumbe wa kamati yetu hii, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa jimbo la Nungwi, waheshimiwa wanafunzi na wananchi wote mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mstahiki Meya, leo hii tupo katika skuli ya Kidagoni. Skuli ya Kidagoni tupo kwa niaba ya shughuli maalum ya kuwapongeza wanafunzi wetu, lakini kuwapongeza walimu wetu pamoja na wananchi wetu wa skuli hii hapa. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa leo kazi yangu ni kukukaribisha, lakini kabla sijakukaribisha wewe, nikuombe mama yetu Bi Safia, lazima nimpe japo na dakika moja atoe salamu kwa hadhara hii. Mheshimiwa Mstahiki Meya, leo natumia nafasi hii na tena niwaombe wajumbe wa kamati, walimu wa skuli ya Kidagoni, wazee wa Kigongoni, wazee wa Manguo na Kidagoni. Jamani, jambo hili lililotukutanisha hapa, bila ya mashirikiano tusingefika hapa leo. Ninachoomba kwa mwaka huu tushaonesha sura hii, lakini mwaka ujao tuoneshe jitihada kubwa zaidi. Yale mashirikiano, kamati na walimu na wazazi, tuongeze jitihada. Bila ya kuongeza jitihada, kikweli tusingefikia hapa. Mimi niwaombe tu wanafunzi, lazima tuwapongeze walimu na wazazi kwa mashirikiano leo tunasherehekea hapa. Niombe tuwagaieni makofi wazee wote walioshirikiana. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa jitihada za serikali lazima niwapongeze na lazima nimtaje Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa nini niwataje hawa watu hawa? Kwa mashirikiano ya pamoja kwa maendeleo ya taifa letu kuna mabadiliko makubwa katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba na Tanzania kwa jumla. Lazima tuwape zawadi. Zawadi kwa hapa tuwagaie makofi, lakini 2025 ifikapo mwezi wa 10 lazima tutakuja, tutapiga hodi nyumba kwa nyumba, tunaomba madhehebu na maslahi mtuchague tena. Mmetufahamu? Jambo hili lazima nilitakiwa niliseme, nilitoe ndani ya moyo wangu. Mendo diwani wa wadi ya Tazari.
Utapofika wakati tutapiga hodi, mtachagua sura gani inayoelekea. Waheshimiwa viongozi mliopo wote, nilipaswa niliseme hili kwa sababu uwanja huu ndio uwanja pekee. Tusingefika hapa ela kwa Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi kwa maendeleo zaidi. Leo alhamdulillah tunayo barabara ile pale, tunayo madarasa haya hapa. Jitihada kubwa za viongozi wetu kwa mashirikiano ya pamoja, leo hii alhamdulillah tunasherehekea hapa. Niombe kamati za skuli zote za wadi ya Tazari, Fukuchani, Kidoti, Kidagoni, Bwereu. Tazari haijachaguliwa kamati. Kwa hiyo niombe jamani, ili tufikie malengo lazima tuwe na mashirikiano ya pamoja. Jamani, la mwisho niwapongeze wageni wetu hawa hapa. Amani na utulivu ndio iliyosababisha kuwaleta hapa kwa mashirikiano ya Dr. Hussein Mwinyi na Mama Samia. Leo alhamdulillah tunao hawa, tunapigana mibega hapa pamoja. Baada ya kusema hayo, nikuombeni tu, kama niliteleza, kama nilimkwaza mtu, niombe mnisamehe, nami binadamu kama binadamu. Kwanza namkaribisha mama yetu mlezi wetu, alafu baadaye tamnyanyua mstahiki meya ili atupe na saa mbili tatu. Karibu mama, zamu yako hapo hapo.
Asante. Kidagoni oye! Ah, jamani, hata Fukuchani hawajasikia na Kidoti. Kidagoni oye! Walimu mpo? Wanafunzi safi! Mheshimiwa Meya we! Asanteni sana Mheshimiwa Meya wa Kaskazini A, Mheshimiwa naibu Meya, na pia Mheshimiwa Diwani, pamoja na sisi pia tupo na mwenyekiti wa chama. Asante. Pia sasa nimtambue mwenyeji wetu Mheshimiwa Sheha wa shehia hii, lakini pia mwalimu mkuu najua wa sekondari upo, lakini na wa msingi upo. Kwa hiyo walimu wakuu wote mliopo hapa, lakini walimu wote mliopo, wazee mpo, wageni waalikwa, ndugu zetu kutoka Hungary na wanafunzi wapendwa, asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naomba kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha hapa leo tukiwa wenye furaha kabisa. Lakini pili, naomba nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kushukuru viongozi wote waliopo wakiongozwa na Mheshimiwa Mstahiki Meya. Lakini pia nachukua nafasi hii kutoa pongezi dhati kabisa kwa uongozi wa skuli, walimu na wanafunzi pamoja na kamati ya skuli na wazazi kwa uamuzi wa kufanya hafla hii ambayo najua iliongozwa na viongozi kutoka mkoa na wilaya. Ukweli hongereni sana, mmefanya kitu kizuri. Mimi nimefarijika sana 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 kwa sababu historia ya elimu ya Kidagoni naielewa vizuri. Kidagoni ile sio hii ya leo. Zamani tulikuwa tukija Kidagoni huku tukifika mipira gari imechunika yote kwa mawe njiani. Hapa tulikuwa na madarasa sio kama yalivyo leo, yalikuwa mawili au matatu ambayo tulianza nayo. Kidagoni hii ilikuwa haiko hivi kabisa. Ukweli nilivyofika leo na machozi yanataka kunitoka na nafurahia maendeleo haya. Naelewa kwamba maendeleo yote haya basi, jamani, wazee, wanafunzi, walimu, lazima tushukuru na tupongeze viongozi wetu wa serikali na chama na serikali. Mheshimiwa Rais wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Dr. Mwinyi pamoja na viongozi wote wa wizara. Nilikuwa natafuta kama kuna viongozi wa wizara, Mwalimu Makame sija mjawalika, siwaoni. Lakini ni lazima hao tutoe pongezi zetu za dhati kwao kwa sababu wao pamoja na mkoa na wilaya tumefikia hapa leo. Wanafunzi hawa na wana leo walikuwa nawatizama, nitawakumbuka tena hawa. Nilivyokuwa nakuja hapo walikuwa wadogo wadogo. Nakumbuka sana tulipokuwa tukishana kelele Mwalimu Makame, nikienda mtakuja kule chuoni kutoa wanafunzi waje skuli hapa. Nakumbuka tulienda daftari letu chuoni kuandikisha wanafunzi kwa lazima waje hapa skuli.
Nakumbuka sana tukipita vitongoji hivi kuhamasisha wazazi wawalete watoto skuli, ilikuwa ni ngumu sana. Tumetoka katika safari refu sana. Ukweli hapa tulipo leo, mimi nafarijika sana sana. Mwalimu Makame aliniambia hii habari jana ujuzi, na siko vizuri, lakini nikamwambia hata kama hali yangu haiko vizuri, kwa huku nadhani na nitakuja, na nashukuru Mwenyezi Mungu ameniwezesha. Jamani, tuwashukuru sana sana waanzilishi hapa kina Mwalimu Makame, Mzee Hamisi. Nilivyofika tu namuuliza, ni mzee ambaye alikuwa mstari wa mbele sana sana kusimamia maendeleo ya shule. Naomba wanafunzi tumtambue, tumjue, alikuwa anahangaika sana sana akishirikiana na sisi, akishirikiana na skuli ili kupata maendeleo yenu. Kwa hiyo naomba mtambue hili. Wanafunzi, nilikuwa nikisema zamani na ninaendelea kusema, elimu ndio kila kitu. Wanafunzi wanawake, msitegemee kuolewa, msome. Leo mko form 4, nataka mwende mpaka mfike vyuo vikuu. Kidagoni ijisomeshwe na wazaliwa wa hapa hapa. Madaktari hapa, itafika wakati hospitali itakuwepo hapa, kama bado haipo. Ipo tayari eh? Yeah, alhamdulillah. Jamani, viongozi oye! Mpaka hospitali ipo. Wanafunzi mlikuwa mnaenda form 1 Kidoti, tunapata shida sana sana, tukikuoneni huruma, lakini leo mko hapa hapa, ni maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo naomba sana mthamini haya, msome. Lakini pia tuna wageni wetu natamani niongee nao kitu. To our guests, especially the director, I would like to convey or to send a special request to you, our guest. I would like to convey or to send a special request to you. We come a long way from where we were up to where we are now. Yeah, there are many challenges here, but we worked hard until we reach where we are. My request